Naam, tunawashabikia watahiniwa wote, pongezi sana kwa kazi nzuri. Mwanafunzi bora kwenye mtihani wa KCPE mwaka 2023 alipata alama 428. Nao wanafunzi wengine 2060 kunradhi, wakipata alama chini ya 99. Kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, idadi ya wanafunzi waliopata alama 400 na zaidi ilipungua kutoka 9443 mwaka jana hadi 8525 mwaka huu. Anavyoripoti Shadrack Miti, mwaka huu ulishuhudia idadi ya chini zaidi ya visa vya udanganyifu kwenye mtihani.
Ni sherehe na miondoko kwa wanafunzi hao wa shule ya Tasia School wanaosherehekea matokeo bora ya KCPE mwaka 2023. Wao ni miongoni mwa wanafunzi 8,525 waliopata alama 400 na zaidi.
I would like to attribute my success to my teachers who were well set from the beginning of the year to help me pass my exams. All they wanted from me was good marks.
Aidha, wenzao katika shule jirani ya Good Testimony hawakuacha nyuma. Wao pia walisherehekea matokeo bora baada ya wanafunzi zaidi ya 8 kupata alama 400 na zaidi. Kwao si sherehe tu, bali miondoko ya mwisho ya kuuaga mtihani wa KCPE ambao umekuwepo kwa miaka 39. Hivyo basi, sherehe hizi zinawatia kwenye kumbukumbu za kuwa miongoni mwa watahiniwa milioni 26 ambao wametahiniwa na KCPE.
Last, the exams was not performed as best as last year's. I think 2023 exams has come out to be not very well performed. The other year was better. Of course, I don't know the reasons. We are yet to know. I think as analysis of these exams are released, we'll be able to understand why the performance went down.
KCPE has served us well, but mainly it was aimed at placing children in Form 1, and that is why the stakes have been very high. We've had a good run. This year we had 1.4 million, over 1.4 million children.
I must make it abundantly clear that my mission is not to sing KCPE Digest. Rather, I am here to celebrate and remind my fellow Kenyans that we are only transitioning from a structure of education that has served us well for 4 decades to one that will serve us even better. I must further emphasize to Kenyans that the midwives of the new shift in the education structure to their competence-based curriculum will mainly be the products of the KCPE examination, totaling 39 cohorts.
Mtihani wa KCPE mwaka 2023 ulikuwa na jumla ya watahiniwa milioni 1.4 ikilinganishwa na milioni 1.2 mwaka jana. Hata hivyo, idadi ya watahiniwa waliopata alama 400 na zaidi ilipungua kutoka 9,443 mwaka jana hadi 8,525 mwaka huu. Aidha, watahiniwa wengine 352,782 walipata kati ya alama 300 hadi 399, huku idadi kubwa ikiwa wanafunzi 685,278 waliopata alama kati ya 200 na 299. Na ikizingatiwa kwamba wanafunzi wengine 41,000 walipata alama kati ya 99 hadi 199, inakadiriwa kwamba wanafunzi 700,000 kati ya milioni 1.4 walipata alama chini ya 200.
That KCPE is a norm-referenced exam. Its purpose is to compare one child to another, which means that it doesn't say much. It just says that the 8,000 were better than the rest of their colleagues. But it's not a criterion-referenced assessment like we are doing with CBC. In CBC, we are not comparing a child to the other. We are simply saying this is a standard, and we want every child to measure to that standard. So in this case, I wouldn't make a very big issue out of the slight drop of 0.1%.
Thank you very much, Nancy.
Serikali inasema hatua ya kutangaza matokeo mapema inatoa fursa kwa wazazi wajiandae ipasavyo kwa ajili ya mwaka ujao.
Ila ni visa viwili tu vya udanganyifu ndivyo vilivyoripotiwa. Kati ya watahiniwa milioni 1.4, 721,544 walikuwa wavulana na wasichana 685,017. Kaunti 10 zikiwemo Mandera, Garissa, Turkana, Wajir, Machakos, Nyamira, Samburu, Baringo, Nandi na Makueni zilikuwa na idadi kubwa ya watahiniwa wa kiume kuliko wa kike, huku Isiolo ikiwa na watahiniwa wa kike wengi kuliko wa kiume. Nazo kaunti za Baringo, Wajir, Bomet, Kericho na West Pokot zilikuwa na idadi kubwa ya watahiniwa wenye umri wa miaka chini ya 12, huku kaunti za Garissa, Turkana, Kwale, Kilifi na Mandera zikiwa na idadi kubwa ya wanafunzi waliokuwa na umri mkubwa wa miaka 18 na zaidi. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, kutokana na sababu mbalimbali, baadhi ya watahiniwa hawakuweza kufanya mtihani wa KCPE.